Kufuatia vurugu ambazo zilitokea usiku wa kuamkia Mei 6 Vikawe Chato Lupaso kule wilaya ya Kibaha mkoani Pwani na kusababisha vifo vya watu wawili ambao ni mabaunsa pamoja na mabaunsa wengine 15 kujeruhiwa ambao wamelazwa katika hospitali ya Tumbi. Chama cha Mabaunsa Tanzania wameibuka na kutoa tamko lao kuhusiana na tukio hilo na kuahidi kufuatilia na kubaini waliohusika na tukio hilo, na kama watakuwa sio wanachama wao basi kuhakikisha kwamba wanawapeleka kwenye vyombo vya sheria. Lakini pia wametoa onyo kwa wale watu ambao wanajiita ni madalali wa mahakama au watu ambao wanataka kwenda kuwahamisha watu kufuata taratibu ambazo zinatakiwa.
Jina naitwa Godfrey Robert Chirwa, ni msemaji wa chama cha BBT Tanzania, Bodyguard Bouncer in Tanzania, chama ambacho kilianzishwa rasmi 2010, lakini kuwa rasmi kabisa kupata wanachama hai ni 2015. Sisi tunahusika na kupambania ujira wa watu wanaofanya mazoezi ya misuli na kujinasibisha ni mabamsa na Bodyguard Tanzania, ambapo tumekuwa tukifanya kazi sehemu mbalimbali club na sehemu na wasanii na escort tofauti tofauti. Lakini kumekuwa na kitu cha sitofahamu ambacho kimetushangaza sisi kama wanachama wa BBT Tanzania. Kumekuwa na watu wanajinasibisha ni mabamsa na kufanya kazi ambazo sizo ambazo sisi tunazihitaji ama kuzipa uhalali. Wamekuwa wakifanya kazi za uvunjifu wa watu, kuwahamisha watu kwa kutumia nguvu, yani kwa kifupi kazi ambazo za jinai ambazo hazipo katika utaratibu sahihi. Kwa mfano tunapozungumza hivi sasa kumekuwa na tukio limefanyika ni siku moja sasa nadhani kama sio siku ya pili. Kumekuwa na watu wameenda kuwavunjia watu usiku wa manane wakiwa watu wamelala, kitendo ambacho cha kibinadamu sio uungwana. Sasa unaweza kuona hao watu wametoka wapi, binafsi siwajui. Mbaya zaidi tumepata taarifa kuwa kuna watu wamepatikana majeruhi zaidi ya 15 na wawili wamefariki. Sasa sisi kama chama tulivyoisikia taarifa imetuuma sana, kwa sababu sisi tunakemea matatizo haya kwa sababu yalifanyikaga before miaka zaidi ya 10 sasa, ishawahi kutokea tatizo kule Madale Mvumoni. Kwa hiyo baada ya pale sisi tukaona kumbe hii tasnia kuna watu ambao wapo kwa ajili ya maslahi mengine ambao sio sisi ambao tunayapigania kama taifa, kwa sababu ni sehemu ya ujira pia. Sasa kama leo tunatumia nguvu zetu kumkandamiza mtu mwingine pasipokuwa na utaratibu, sidhani kama hiyo iko sawa. Kwa hiyo sisi kama chama tupo katika mbio za kuangalia kwanza, kuwafuatilia hao majeruhi na hao waliopoteza maisha, kujua ndani ni kati ya watu ambao wapo kwenye chama ili tujue namna gani ya kuwaadabisha. Lakini kama hawapo kwenye chama basi sisi tutakuwa tuko tayari kuwa sehemu ya wapambanaji wa kuwatafuta watu ambao wanajiita mabamsa ikiwa sio mabamsa. Nikisema sio mabamsa nikiwa namaanisha sio mabamsa walio kwenye chama chetu. Kwa hiyo tunalaani, kwa kifupi tunalaani au watu wanaojiita mabamsa kuingilia kazi ambazo sio za kwao, kwa sababu na pia mtangazaji, ili swali limeonekana kuna watu ambao wanaitwa madalali wa mahakama ndio wamekuwa nafasi sosi namba moja, wakiwatumia watu ambao wanajiita mabamsa kutekeleza majukumu yao. Kama ni jambo limefanyika maamuzi kimahakama, nadhani ilipaswa jeshi la polisi ndio kuwa escort kwenye kufanya maamuzi ya kuweza kumhamisha mtu ama kumvunjia mtu. Na kama imeshindikana jeshi la polisi, manake paka hapo tunaonekana ni jambo ambalo haliko kwenye uhalali. Kwa hiyo sisi kama Mabamsa Tanzania BBT tunalaani na tunatoa wito kwa wao wanaojiita mabamsa, tafadhalini msituingilie kwenye majukumu yetu, kwa sababu mnatuharibia sisi tasnia yetu kiujumla, mnatutengenezea mazingira mabaya kwenye jamii, tuonekane mabamsa hatuna akili, mabamsa ni watu ambao wanatumia nguvu, kitu ambacho sio kweli. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi kwa utaratibu. Nadhani mnaweza mkaona baadhi ya wasanii wakubwa wale mabodyguard wao wote wapo kwenye chama cha BBT Tanzania. Maana yake tunatoa watu ambao wenye sifa za kukizi kwenye sekta ya ulinzi na escort tofauti tofauti. Kwa hiyo poleni kwa watu ambao mmepata matatizo yao ya kuvamiwa usiku na watu wanaojiita mabamsa. Mimi bado mpaka sasa sijawajua, ila tupo kwenye harakati za kufuatilia ili kupata kuwajua hao ni wakina nani, ikiwezekana tuwakamate na sisi juu sehemu ya kuwapeleka kwenye sehemu husika ya kisheria ili watueleze wao majukumu yao waliwapa nani na kwa nani aliyewaambia wafanye kazi hizo kama ni sehemu ya uhalali wa majukumu yao.